Jo-Filipi 3:10 matindo owacho niya, gima adwaro moloyo en mana ng'eyo Kristo kod teko miyudo kuom chierne.
Kama.
Adwaro riwora kode e sandne, kendo doko machal kode e thone. Ka ageno ni kanyalore, to an bende nochiera kuom joma otho.
Kanyalo. An gima adwa ng'eyo koro, madwa ng'eyo saidi.
Kile ambacho mimi ninataka kujua zaidi, ninataka kumjua Kristo na nguvu yake, hata kwa kifo chake, hata kwa kufufuka kwake.
Adwa ng'eyo Kristo kod tekone, kod thone, kod chierne. Gin weche adek mwadwa nang'e.
Hayo ni maneno matatu ambayo nataka nijue.
Locho to oselochonwa
Kushinda na ametushinda, na tena ametupatia kile ambacho tulikuwa tunataka, lakini kile ambacho natamani nijue
kendo osemiyowa gima ne wadwaro. But gima koro agombo ng'eyo en nadwa ng'e Kristo moloyo
ni ya kwamba nataka nimjue Kristo zaidi na nguvu yake, na ile nguvu ambayo inamfufua na hata kifo chake, ili hata mimi, hata kama nimekufa nifufuliwe, hata kama nimekufa kwa moyo, huyo Kristo anifufue, na hata kwa mateso yake.
kod tekone, teko machiere cha kod thone, mondo an bende kata ka tho to chiera, kata ka tho kuom chuny to Kristo nochiera kod sandne. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
An gima adwa ng'eyo,
Mimi kila ambacho nataka kujua, nataka nimjue Kristo, ndio nataka nimjue.
adwa ng'eyo Kristo, an madwa nang'e. Wachno nolarre gi chunya
Hiyo neno ilikuwa imeongea kwa mawazo yangu.
ma kaka nowuok akoro abedo dala.
Mimi hata vile tulitoka pale nikasema nakaa tu nyumbani,
Kara wakia kaka Nyasaye, kara kia Nyasaye.
kumbe simjui Mungu,
Nikech kanya neno kaka Farao norutonwa dakika matin,
kwa sababu vile niliona Farao akiguruma kwa dakika chache, na Mungu akakuja na akajifunika mara moja na akatupasulia bahari,
to Nyasaye obiro moumre dichiel, mobaronwa nam, ma wawuok ma chunywa otugore.
na hata moyo wetu ikafunguka.
Muoch nyokayo ng'ato ang'ata, mine paroga ni gin ma muoch kagi kende.
Kila mtu alisikia hiyo utungu wa uzazi, kila mtu. Lakini wamama hufikiria ni hao tu ndio wanasikia hiyo uchungu.
Kata mama muoch kaya pok awinjo kata ni ni muoch kaya ok owachni, kata ni joma ne ba.
Na hata yule mama ambaye anasikia ile utungu wa kuzaa asemagi ya kwamba anasikia hiyo utungu,
Ni wuon Eliazar kech muoch kaya, muoch.
ya kwamba baba Eliza anasikia hiyo utungu. Hapana,
Omina network ni an adwa dhi e osiptal.
anakupatia tu ile hali, ile ufahamu ya kwamba mimi nasikia kwenda hospitalini, vile anavyotembea tembea.
Gi kaka opangore. Nitie kara gimomiyo ji pangore ga nyafweny.
Na kuna sababu ya hata watu kutembea tembea hivyo.
Haleluya.
Amen.
Kech kopangore tiparo iparo ni onyalo kweye.
Kwa sababu anafikiria kitembea tembea hivyo inaweza poa.
Ji nyopangore.
Watu walijipanga kwa sababu watu wanasikia ile utungu.
Nikech muoch kayo ji. Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Muoch kayo ji.
Watu wanasikia ile utungu.
To kara nitie teko.
Amen.
Kuna nguvu.
Na kuna nguvu, kuna nguvu ambayo ilipeleka Yesu msalabani, na hiyo nguvu ndio ilipeleka hata pale kwa, na hiyo nguvu tena ndio ilimtoa tena.
Nitie teko. Manotero Yesu e msalaba. To tekono ema notere e bur. To tekono kendo ema ochako gole. Emomiyo tekono ema kila ng'ato onego fweny.
Hiyo ni sababu hiyo nguvu ndio mtu anafaa kugundua.
Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Omiyo kata ne oa kanyo,
Ndio sababu hata tulitoka pale,
to jogo be nong'e teko.
hata hao walijua hiyo nguvu.
Kendo ne bende ong'e teko mane Kristo kelo.
Hata yeye, hata ingawaje alijua ile nguvu ambayo Kristo analeta, hata kama shetani alikuwa anaturingia
Kata jachien nosungorenwa mowacho ni ok ulemo.
na akasema kwamba mtaomba,
Kata mudonjo kanyo ok ulemo.
hata vile mliingia hapa kuomba,
Nyasachu no ok aneno ka pak ulame maber.
huyo Mungu wenu sijana kama mtamwomba vizuri.
Akoro gorenwa matek manade.
Nikasema imetupiga nguvu na akatupiga tena.
Sechwa dwa telil. Ng'eni kata mpira kidonjo adonja ne to bao osedonjo.
Na unajua mpira hata ukianza tu kucheza hivi na unapiga goli moja,
Ng'eni kata koro itugo e pap tiparori.
hata kama unacheza pale uwanjani unajifikiria.
Kidogo itugo ni kendo ni penalty.
Na tena ukiendelea kucheza unapata penalty.
Nyochuno penalty dakika morwanyore.
Na tulipata penalty katika kwa dakika chache.
Loki. Loki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
To ne wan gi jatugo namba 9.
Na tulikuwa na mchezaji nambari 9.
En mogo bao mogik.
Yeye anapiga ile mbao ya mwisho.
Opak Yesu.
Amen.
Iluonge ni Yesu ratego.
Anaitwa Yesu mwenye nguvu.
Koro ok bi chandruok kodi none kidonjo e Omega.
Sasa tutasumbuka na wewe ya kwamba ulionekana pale ukiingia Omega.
Nano donjo Omega.
Aya, hata naingia Omega.
Penjo nopenjo penjo maler pod nie pache nyaka sani.
Hiyo swali tuliulizwa, ile swali nzuri sana.
Inyalo dhi kuma iuse rech.
Unaweza enda kwa wale ambao wanauza samaki na utoke katika ile soko la samaki na ubaki kama hauna ile harufu ya samaki.
Miwuothe ei kar chich rech. Miyamo ok idum rech. Haleluya.
Haleluya.
Nyaka idum rech.
Lazima utanuka ile samaki.
Nyiso ni kara onego ing'e Kristo.
Hiyo ndio sababu kumbe lazima umjue Kristo na mateso yake na kifo chake, hata kwa kufufuka kwake.
Kod sandne. Kod thone. Kod chierne. Wechego nyaka wuoth e chuny ng'ama owar.
Hayo maneno lazima yatembee katika moyo wa mliokolewa.
Inyalo timo neno kawuono
Na unaweza fanya ushuhuda hata leo ya kwamba mimi jinsi nilivyokolewa, yale ambayo yalikuwa yanatendeka ni haya.
ni in kaka nowari. Gik mane timore ne en ma. Kaka Paulo en ng'at ma king'iyo
Vile Paulo, yeye ndio mtu ambaye ukimwangalia na ukachukua ile maisha ya Paulo
mikawo ngima Paulo no, tiyudo ni kare onego ing'e teko.
na unakuja kujua ya kwamba lazima ujue ile nguvu.
To Paulo ne ema wacho nodwa ni ong'e Kristo moloyo
Na huyu Paulo ndiye anasema ya kwamba yeye anataka kumjua Kristo zaidi
kod teko miyudo kuome
na hata nguvu ambayo inapatikana
mondo ong'e gimomiyo Kristo nomake.
ndio ajue kwa nini Kristo alimpata.
Opak Yesu.
Amen.
Bende inyalo ng'eyo gimomiyo Kristo nomaki?
Unajua kweli, unaweza jua kweli kwa nini Kristo alikushika.
Ang'o momiyo Kristo nomaki mokeli ka?
Kwa nini Kristo alikushika na kukuleta hapa?
Kata momiyo ne iwuok kuma nileme tibiro e repentance.
Na ni kwa nini ulitoka mahali ulikuwa unashiriki ukakuja katika?
Nitie gima Kristo dwaro kuomi
Kuna kitu ambacho Kristo anataka kutoka kwako ili umjue zaidi.
mondo ing'eye moloyo. Haleluya.
Haleluya.
Koro ka wan ka,
Hiyo ni sababu kama tuko hapa
ka ok tere lemo moko mitero mag Lusarika,
hapa tupeleke zile maombi ya Rozari hapa
ma kia mag Pentesia, kia mag ang'o.
ya sijui ile Pentesia sijui gani.
Kae ichomo Kristo direct,
Hapa unaenda kwa Kristo peke yako na unamwambia Kristo, mimi nimekuja uniokoe moyo wangu.
tikoni Yesu anabiro war chunya. Opak Yesu.
Haleluya.
Joshua
Joshua
24:14.
24 matindo 14.
Kawuono ok wadwa ni wagine nikech teko no notiyonwa.
Hiyo nguvu ilitutendea,
Teko mogolo nyaka mine na Obedi mobiro ka.
na hata hiyo nguvu ambayo imetoa mama zangu Obedi wakakuja hapa, inanifurahisha, inanifurahisha zaidi.
Ai, mora. Mora kabisa. Sani ka wawuotho to ikwanona ni jomulemo go, jo kanisa u.
Saa hizi hata nikitembea ninahesabiwa wale watu ambao tunashiriki nao, na nimesikia mnataka kujenga kanisa Obedi, na sasa hivi mko na watu,
Awinjo ni udwa gero kanisa Obedi. Sani un gi ji. Geru kanisa uno wada dipo koyudo kama waleme.
mjenge hiyo kanisa yenu, tunaweza pata mahali pa kwenda kushiriki.
Akoni wabro gere.
Nikaambia tutaijenga, kujeni tuombe kwanza.
Kuong ubi walem mondi. Hallelujah.
Haleluya.
Joshua
Joshua 24
24.
matindo 24.
Yes. 24 madongo matindo 14.
Matindo 14.
Yes.
Owacho niya, kuom mano lamuru Ruoth Nyasaye kendo tine uru gi chuny modimbore.
Kuom mano.
Wituru nyiseche mane kwereu lamo kane gidak loka aora Yufrate kendo e piny Misri.
Come on.
To lamuru mana Ruoth Nyasaye.
Kende. Opak Yesu.
Amen.
Koro chopo sama wadwa wito nyiseche.
Sasa imefika wakati tunataka kuwatupa yale vinyago ambao sasa hatuendi
Ma koro ok wadhigo. Ok wadhigo kata e lowo mane Nyasaye omiyowa cha.
nazo hata katika ile ahadi ambayo Mungu ametupa.
Ka fitina pod chandi,
Na kama fitina bado inakusumbua
dong' adong' maweni kata ka mondo idog ileme.
wewe, baki tu hata hapa, tutakuachia bado tutaomba tu hapa.
Opak Yesu.
Ai, Bwana asifiwe.
Kapod in gi wach mothagi,
Na kama bado kuna neno ambayo inakusumbua, hata bado masikini inakusumbua,
ne kuoth pod thagi, dong' adong'a ka kik githagwa gi nyiseche nigo.
wewe baki tu hapo, usitusumbue na hizo vinyago zako,
Nikech koro wach ni walam Nyasaye kende.
kwa sababu sasa tunaelezewa kwamba tuombe tu Mungu peke yake.
Kuom mano, koro lamuru Nyasaye.
Kwa hiyo sasa ombeni Mungu.
Somna gi Kisungu ya japuonj.
Amen.
Gi Kisungu no be kele ya. Hey.
Amen.
So.
Kama now fear the Lord and serve him with all faithfulness.
Now fear the Lord and serve him with all faithfulness.
Throw away the gods your ancestors worshipped beyond the river Euphrates and in Egypt, and serve the Lord.
Hallelujah. And serve the Lord. Koro be mumano duong'.
Now therefore, fear the Lord, serve him in sincerity and in truth, and put away the gods which your fathers served on the other side of the river and in Egypt.
Now there.
Serve the Lord.
Serve the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu apake.
Ere jiwacho ga ni rapture, rapture, warito rapture.
Watu husema kwamba tunaongojea unyakuzi,
To kara nitie gima rapture no be nyaka itim. You must serve the Lord.
lakini kuna kitu ambacho lazima ufanye kabla hiyo unyakuzi, lazima umtendee Mungu kazi.
To gi nyiseche be nyaka koro iwit oko.
Hata vinyago sasa lazima watupe nje.
In kaka Jakristo.
Wewe kama Mkristo,
Ere nyiseche machandi?
ni vinyago gani ambayo yanakusumbua, ambayo yanakuzuia kumjua Kristo zaidi, ambayo yanakuzuia kujua hiyo nguvu, ambayo yanaweza kukuzuia hata kwa kufufuka kwa Yesu?
Mamoni ng'eyo Kristo moloyo. Mamoni ng'eyo teko. Manyalo moni ng'eyo chier Yesu. Gin nyiseche kaka mage.
Ni vinyago aina gani?
Mage ma koro idwa kelo ne Nyasaye sani.
Ni hayo ndio sasa unataka kuletea Mungu sasa, na hiyo ndio unataka kwenda nayo mbele za Mungu.
Mage midwa dhigo e nyim Nyasaye. Iwacho ni adier, Nyasaye tosetemo koda.
Unasema kweli, Mungu ameshajaribu na mimi, lakini hizi miungu za kwetu ndio yananizuia kumwomba Mungu.
To nyiseche madalawa ema mona lamo Nyasaye. Nyasaye jachien madalawa en ma.
Huyu shetani wa kwetu ni huyu,
Waneno katemo ma to ok otimrena.
na kwa sababu nikijaribu hii sifanikiwi, na nikijaribu kutembea na Mungu ananizuia.
Katemo wuotho gi Nyasaye to otama. To koro sani e higani adwa nang'e Nyasaye moloyo.
Lakini sasa hii mwaka nataka nimjue Mungu zaidi, hata kwa kifo chake na kwa ufufuko kwake, hata nguvu ambaye anafanya mtu anafufuka, anatoka kwenye wafu.
Kod thone, kod chierne, kod teko mamiyo ng'ato chier a piny jomotho. Nikech ka ng'ato riwre kode,
Kwa sababu mtu akiungana naye na umeungana na Kristo, unakufa
iriwri gi Kristo, titho, tichier.
na unafufuka,
Opak Yesu. Ae tibedo mangima.
alafu unakuwa na uhai.
Ma ka ng'ato ne to koni ng'ane to ng'at Nyasaye.
Na hata mtu akikuangalia, mtu atasema kwamba huyu ni mtu wa Mungu.
Haleluya.
Haleluya.
Koro parare e chunyi.
Sasa hebu tafakari ndani ya moyo wako, unamjua Kristo kweli?
Be ing'eyo Kristo? Be ing'eyo tekone?
Unajua nguvu zake?
Be ing'eyo chierne?
Unajua kufufuka kwake?
Haleluya.
Amen.
To gi nyiseche mage mineno ka sando kata dala?
Na ni miungu gani ambaye anakutesa hata kule nyumbani?
Wacho nomiyo chunya lit.
Hiyo neno ilifanya moyo wangu ikakuwa na uchungu.
Ang'iyo dalawa.
Nikaangalia nyumbani kwetu, na nikaangalia nyumba yetu, na nikaangalia watoto wetu, na nikaangalia watoto wangu, na nikajiangalia mimi mwenyewe, na nikaambia Mungu, mimi nataka nikujue zaidi, kwa sababu mimi sikujui kweli.
Ang'iyo odwa. Ang'iyo nyithindwa. Ang'iyo nyithinda. Ang'ira wuon. Mawacho ni Nyasaye, an adwa nang'eyi moloyo. Nikech kara akia higa. Kaneno gik mitimo, kara pok ang'eyi.
Nikiona mambo ambayo unatenda na ninasema kwamba sijakujua kweli.
Teko.
Nguvu.
Kara ka ng'ato ong'e tekono,
Na kumbe mtu akijua hiyo nguvu,
ma wacho ni tekono emomiyo walowo.
na nikasema kwamba hiyo nguvu nimetupatia ardhi, na hiyo ardhi hata tujenge hiyo madhabahu,
To lobno mawagere altar no, to be oloko ngimana.
na imegeuza hata maisha yangu kweli,
Nikech samoro jomoko noneno biro biro malemo.
kwa sababu ni pengine watu wengine tofauti ndio watakuja washiriki pale.
Nyasaye maka.
Mungu nishikilie.
Haleluya. Koro miyo ka ng'ato ni ka,
Haleluya. Hiyo ni sababu kama mtu ako hapa,
wiyi kik wil gi chandruok mikale.
usisahau ile masumbuko ambayo unapitia,
Wiyi kik wil gi kama ne Nyasaye ogolie.
na usisahau hata mahali ambapo Mungu alikutoa.
Awinjo kosom ka ni onyalo duoki.
Na nilisikia hapa ikisoma kwamba anaweza kukujibu,
Ka onyalo duoki kuma ne ogolie.
anaweza kukurudisha mahali ambapo alikutoa,
Ka okecho kono neni kibet kendo neni kichung'.
kwa sababu anasema ya kwamba anakuona kama umeketi, hata kama umesimama, kama haujamhofu anaweza kukurudisha.
To ka ok iluore, ka ok iluore, to onyalo duoki. Muma nocho akoni mang'eyo chiene to duoka.
Na nikaangalia nyuma na nikasema ananirudisha.
Koro adok kane madho kong'o adogi.
Sasa nirudi kwa kulewa tena, nirudi
Ang'e ni ung'iyo gi chung' malo walam Nyasaye.
Na ninajua mnazoea kwamba simameni juu tuombe.
Mano gima ung'iyo go.
Hiyo ni kile ambacho mmezoea.
En nudonjo e toba moketu koro.
Nyinyi mliingia kwenye toba na mkazoea.
To wan sama ne wayudo Yesu.
Na sisi wakati tulipata Yesu, hatukukuwa
To nok par ni jachien Satan gi tabu mikale mane wuoyo kodi.
ile shida ambayo ulikuwa unapitia ndio ilikuwa nakuongelesha.
Gi kaka idwaro ni Nyasaye okonyi.
Na vile unataka Mungu akusaidie.
Ema ne wacho ni ng'ane lam Nyasaye.
Ndiyo ilikuwa nakwambia wewe nani, omba Mungu.
Ema ne wacho ni ng'ane ywak ne Nyasaye.
Ndiyo ilikuwa nakwambia nani, wewe omba Mungu.
To kanisa masani dwa ni kone ni ng'ane ywagi.
Lakini kanisa sasa hivi anaambiwa mtu wewe omba.
Ng'ane lam lam. Ah ah.
Hapana.
En kaluwore gi ng'ato kaka odwa ng'e Nyasaye.
Nene kulingana vile Mungu amemjua Mungu.
Je, unataka kujua Yesu kabisa?
Na maana kaka ng'ato dwaro ng'eyo Nyasaye ahinya.
Wewe unataka kujua Yesu kiwango gani?
In idwaro ng'eyo Nyasaye kiwango mane?
Ungependa kumjua zaidi
In bende igombo mondo mi ing'eye moloyo moloyo kaka niseng'eye kata chon.
kuliko venye ulikuwa umemjua kitambo, kwa sababu nguvu zenye Jehova ako naye
Nikech teko ma Jehova nigo
ni kubwa sana.
en oduong' ahinya.
We kama Mkristo
In kaka Jakristo
unaweza amua sasa,
inyalo ng'ado sani
alafu unasema mimi nataka kumjua Yesu,
to inyalo wacho ni koro adwa ni mondo mi ang'e Yesu, adwa ni mondo ang'e Jehova
nataka kumjua Jehova na nguvu zake
kod tekone
na kufufuka kwake
koda gi chier mare
na mateso yeye alipitia.
koda gi sand manokale.
We kama Mkristo
In kaka Jakristo
uko na alama gani ya wokovu?
intiere gi alama mane mar msalaba?
Uko na alama gani ya wokovu?
In gi alama mane mar warruok?
Hata kama unatembeanga nje unatangazia watu ati mimi nimeokoka,
Kata kiwuotho ga oko tilando ne ji ni anto wara.
unaweza onyesha hao watu alama gani?
Inyalo nyiso jogo alama mane?
Alafu nasema ni hii ndio alama nilipitia wakati nilikuwa nataka kumjua Yesu zaidi.
Inyalo wacho ni mae alama mane ayudo kane adwaro ng'eyo Yesu moloyo.
Ni vyema sana kukuwa Mkristo,
En gino maber ahinya bedo Jakristo.
lakini ni vyema zaidi kumjua Yesu Kristo.
En gino maber moloyo kidwaro ng'eyo Yesu Kristo moloyo.
Ni vyema kabisa kumjua Jehova
En gino maber ahinya kuom ng'eyo Jehova koda gi tekone bende.
na nguvu zake pia. Sasa kama Mkristo,
Koro kaka Jakristo,
wewe ndio uamue sasa
in ema koro mondo mi ing'ad e chunyi kawuono
na useme mimi nataka.